Somo langu linaitwa ndani ya jina. Mwambie jina lako ndani ya jina. Ongea kwa sauti yako juu tena, ndani ya jina. Mungu alianza kusema nami kupitia hili neno la ndani ya jina, akanipeleka kwenye kitabu cha Kutoka, ile sura ya 6.
God began to speak to me this sermon inside the name. He sent me the book of Exodus, chapter 6.
Akaanza kunifundisha kwa habari ya utumwa wa wana wa Israeli waliokuwa wakiishi katika nchi ya Wamisri.
He began to teach me concerning slavery of the children of Israel. They used to leave the land of Egyptians.
Na nikawa nazidi kutafakari utumwa ule wa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa pale Misri, na utumwa wa leo wa watoto wa Mungu katika ulimwengu uliojaa utumwa kama taifa la Misri.
I kept on meditating the slavery of the children of Israel in the land of slavery in Egypt, and the current slavery for the children of God, the world that is full of slavery as a nation of Egypt.
Tunaishi kwenye ulimwengu ambao
We live in a world that,
kama vile ni Misri, na wana wa Israeli ambao ni watoto wa Mungu wanakaa kati ya Misri ambao ni ulimwengu.
like it is Egypt, and the children of Israel were the children of God. They lived within Egypt, that is the world.
Matukio mengi yaliyofanyika kwa wana wa Israeli wakiwa Misri, ya uchungu, kazi ngumu, maisha magumu, kukataliwa, kudhihakiwa na kutumikishwa, ndo leo yanayotokea kwa watoto wa Mungu wanaoishi kwenye ulimwengu wa leo.
So many incidents that happened to the children of Israel while in Egypt, of bitterness, hard work, hard life, being rejected, being despised, and being misused. That's what is happening to the children of God that live in this world.
Lakini Musa
Moses
aliyezaliwa kama jemedari na mkombozi wa taifa la Israeli ndani ya utumwa na nchi ya utumwa,
was born like a hero and a savior of the nation of Israel, Israel's slavery in the land of slavery.
na taswira ya Musa
And Moses' incident.
na namna ya Musa ilikuwa ni ndo namna ya Yesu alivyozaliwa,
It was a Jesus man how he was born.
na ukombozi wa roho ya Musa sehemu kubwa ndio ilikuwa ndani ya roho ya Yesu Kristo.
And Moses' delivery of spirit, which part was Jesus and the spirit of Jesus.
Musa akaenda mbele ya wana wa Israeli akamwambia,
Moses went to the children of Israel. He told them,
Mungu amenituma kwenu
God has sent me to you
niwatoe kwenye nchi ya utumwa.
to save you from the land of slavery.
Akiwa na miaka 40 Musa alipoenda kuwatoa watu walio kwenye vifungo na awe muamuzi wao, Biblia inasema wakamgeukia wakamwambia, ni nani amekuweka wewe uwe muamuzi wetu?
When he went to bring people out of bondage and to be their judge, the Bible says, they turned against him. They asked me, who has sent you to be our judge?
Unataka kutuua sisi kama ulivyomuua Misri jana?
Do you want to kill us like you killed your fellow Israelites?
Musa akaogopa.
Moses told them.
Lakini nia ya Musa ndani yake ilikuwa ni nia njema ya kuwakomboa ndugu zake
Moses' heart, he had good thoughts of saving his relatives
kutoka kwenye mateso.
from affliction.
Lakini kwa sababu alikuwa hana jina na jina lilikuwa halikai ndani yake,
But because he had no name, the name was not living in him.
na yeye hakuwa ndani ya jina, ilikuwa ngumu kuwakomboa.
He was not inside the name. It was very hard to save them.
Alipojaribu kwa akili na uelewa wake haikuleta matokeo, kwa sababu hakuwa ndani ya jina na jina alikuwa ndani yake.
And he tried in his own mind understanding, nothing happened. Because it was not inside the name. The name was not in him.
Mwambie jina lako ndani ya jina, na mimi ndani ya jina, na jina ndani yangu.
Tell your neighbor within the name. Say, inside the name, and the name in me.
Sema mimi ndani ya jina na jina ndani yangu.
Say, I am in the name, and the name in me.
Mwambie mimi ndani ya jina na jina ndani yangu.
Say, I within the name, and the name in me.
Ndipo Musa mpango wake na mapambano yake yalishindwa, na matokeo yake Musa, kwa sababu wale watu walianza kuongea kwamba wewe ni muuaji.
Moses' plan and struggling was defeated. And the results of Moses, because those people began to speak that you are a killer.
Unaweza ukafikiri kwamba aliyeenda kukomboa leo anaitwa muuaji.
You can think the one who went to save is being called a murderer.
Anaanza kunenewa mabaya, wewe ni muuaji.
They speak evil against him that you are a murderer.
Kwa lugha ya leo labda wewe tapeli, wewe ni mtu wa ajabu, wewe ni muuaji.
You are a fraudster, you are a funny person, you are a murderer.
Lakini kumbe katika kusoma Biblia yangu nikagundua Musa alikuwa na wito ndani yake wa kwenda kuwaokoa wana wa Israeli, na Mungu alikuwa ameweka wito ndani ya Musa awakomboe watu wanaoteseka kwenye utumwa.
But while reading Bible, I realized Moses had calling in him of God save the children of Israel. God had kept calling inside Moses to save people who are suffering from slavery.
Lakini Musa alichokuwa amekimisi au amekikosea, jina la Mungu lilikuwa alijawa ndani ya Musa, na Musa hakuwa ndani ya jina la Mungu.
But Moses, what he lacked, the name of God was not within him. And Moses was not within the name of God.
Akakimbia akaenda kwa Yairo, akakaa zaidi tena miaka 40 na akaoa na akakata tamaa.
He ran away. He went to Jairus' Jethro and Sage for many years.
Na akaachana na ile biashara kabisa.
He married and left alone the calling.
Akaachana na kazi hiyo, akaachana na wito, akaachana na kusudi la kuzaliwa kwa Musa.
He ceased working the calling. He ceased following the purpose.
Akaachana nayo, akarudi duniani. Kama leo ni kwamba ulikuwa unahubiri, unaachana na mambo ya kuhubiri, unaachana na watu kuwaokoa.
He went back to the world. You are preaching. You stop preaching.
Kwa sababu Musa alikuwa ameitwa na amezaliwa kwenda kuokoa.
You stop saving people. Moses had been called and was born to go and save.
Kwa lugha nyingine ni kama leo mtu anaamua kuachana na hiyo, anaenda kuanza huduma, sio huduma tena ya kiroho.
In other words, somebody decides to leave ministry.
Familia, anaoa, ana nini, anaanza biashara, anachunga ng'ombe, mbuzi, analima.
He goes to marry. He becomes business. He looks after the cattle.
Unamkuta Rolinga analima huko, hahangaiki tena na roho za watu.
He digs. He doesn't suffer against the spirit of people, man's spirit.
Ndio ilivyokuwa kwa Musa.
That's what happened to Moses.
Na baadaye
Afterwards,
Mungu ndo akaanza kumtafuta nani? Musa.
God began to look for Moses.
Sasa angalia matokeo.
Look at the results.
Leo watu tulio wengi tumejaribu kwenda kwenye kusudi ambalo Mungu alituleta duniani.
Most of us, you have tried to go this God's purpose.
Na unasikia wito na unasikia kabisa ndani yako kwamba mimi nimeitwa kufungua kampuni hii, nimeitwa kuwa kiongozi fulani, nimeitwa kusaidia watu yatima na wajane, nimeitwa kuwasemea watu kwenye bunge la nchi, nimeitwa kuwasemea watu kwenye mikutano, nimeitwa kuwa mshauri, consultants.
You feel calling in you. You feel in you. You have been called to open this company, to be a certain leader. I've been called to help the orphans and widows. I've been called a spokesperson. I've been called to be a counselor.
Lakini unaenda unakutana na kizuizi kikubwa.
But you go, you meet big obstacles.
Kumbe kile kizuizi, kama ndani yako hauna jina ndani yako na wewe hauko ndani ya jina, ile kazi utaachana nayo na utaondoka.
How to find the obstacle? If you don't have a name in you and you are not inside the name, you depart from the work and you leave.
Lakini kama uko ndani ya jina na jina liko ndani yako, hata ikitokea chochote, ile nguvu iliyoko ndani ya jina na wewe uko ndani yake itakusaidia kupenya na kufanikisha kusudi la Mungu kwenye maisha yako.
But if you are inside the name and the name is in you, even if what happened, the power inside the name and you are in him, it will help you to press and fulfill God's purpose in your life.
Haleluya. Mimi naangalia nikikutazama wewe, nikimtazama yule, nikimtazama huyu, ninaona pale ulipoacha kufanya ni kwamba uliacha kwa sababu jina alikuwa ndani yako na wewe ndani yako alikuwepo jina na wewe ukuwa ndani ya jina.
When I look at you, I look at this one and that one, I see where you cease from doing. You cease because the name was not inside you, and in you was no name, and you are not inside the name.
Lakini leo nataka nikupe nguvu ndani ya jina, alafu urudi kwenye ulipoacha, alafu utashangaa namna utakavyoshinda kwa jina la Yesu.
But today, I want to give you power inside the name. Then you go back to where you stopped. You'll be surprised, and how you'll overcome in the name of Jesus.
Mungu anaamua kumwambia Musa, sasa ninakupa jina ndani yako na wewe utakaa ndani ya jina langu, alafu nenda.
God tells Moses, now I give you a name in you, and you remain in my name. Then go.
Kitabu cha Kutoka sura ya 6.
Exodus chapter 6.
Nisomee.
Kutoka sura 6 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, Bwana akamwambia Musa, sasa utaona nitakavyomtenda Farao.
Sasa utaona. Mwanzoni aliona magumu, sasa anamwambia sasa utaona.
You saw hardship.
Maana yake unaposikia sentence inaanza sasa utaona, means huyu mtu alishaanza akashindwa.
When the sense says you see,
Mimi nataka nimwambie mtu mmoja, rudi ulikoshindwa, sasa utaona.
go back to where you are defeated and you see.
Rudi ulikoferi, sasa utaona. Rudi ulikoacha, sasa utaona. Rudi ulipoangukia, sasa utaona. Rudi ulipofukuzwa, sasa utaona.
Go to where you are chased and you see.
Rudi ulikoachika, sasa utaona.
Go to where you are rejected and you see.
Rudi ulikokimbia, sasa utaona.
Go to where you ran from and you see.
Shike jirani yako, mwambie ndani ya jina.
Tell your neighbor inside a name.
Rudi sasa utaona.
Go back and you see.
Mwambie ndani ya jina.
Say inside a name.
Rudi sasa utaona.
Go back and you'll see.
Kuna mtu mmoja ukirudi unaenda kuona mambo makubwa ya kushangaza mno.
There's somebody, if you go back, you'll come back with amazing things.
Unaenda kuona maajabu makubwa ya kushangaza mno.
You are going to see big wonders that will surprise people.
Musa, Mungu anabidi amwambie Musa, sasa.
Moses, God tells Moses, now.
Hebu mwambie jirani yako, mwambie sasa amua jina la Yesu Kristo ambaye ndiye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, ukae ndani yake na yeye ndani yako.
Tell your neighbor now. Decide. The name of Jesus Christ, who is Alpha and Omega, beginning and the end, to remain in him and him in you.
Sasa amua kukaa ndani ya jina.
Decide to remain inside the name.
Mungu anamwambia sasa utaona nitakachomfanya Farao.
God says now, you shall see what I'll do to Pharaoh.
Na mimi nataka nikwambie sasa utaona ukikaa ndani ya jina lake ambacho Mungu atawafanya adui zako.
I want to tell you now, you shall see when you remain inside his name, what God will do to your enemies.
Soma.
Bwana akamwambia Musa, sasa utaona nitakavyomtenda Farao, maana kwa mkono hodari atawapa ruhusa kwenda zao, na kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi yake.
Ndio. Ndio.
Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova.
Ndio. Amempa jina sasa.
He has given him a name.
Siku hizi watu wanaweza ukawa ni genius, lakini mkurugenzi wako ana diploma na wewe ni genius, una PhD, una masters, lakini atikiswi pale kwenye diploma yake, wala hahangaiki kwenda kusoma na una boss, lakini ana jina limemweka pale, ana jina amepewa, na yeye yuko ndani ya jina hilo alilopewa, na lile jina liko ndani yake, atikiswi.
Nowadays, you can be genius, but your director has diploma, you have PhD. You cannot shake it from diploma. He has a name that has kept him there. Been given a name. It's inside the name that has been given. And the name is in him. You cannot shake him.
Mpaka wanasema huyu jamaa anakula hela, amevuruga mradi, amevuruga wizara, lakini aguswi kwa sababu ana jina ndani yake.
You see, this person misuses money, they destroy the organization. But you can't attack him because there's a name in him.
Musa anaambiwa na Mungu, mimi ni Jehova.
Moses is being taught by God. I am Jehovah.
Sasa utaona nitakachomfanya Farao.
Now you see what I'll do to Pharaoh.
Maana atawapa ruhusa mwende, lakini sio tu alikuwa anawang'ang'ania.
He will allow you to go.
Sasa hata nyinyi hamtataka kutoka, ila yeye mkiendelea kung'ang'ania atawafukuza.
It's not that was clinging on you. If you continue striving, he will send you away.
Kwa nini? Kwa sababu ndani yako kuna jina.
Because inside you there is a name.
Haleluya.
Amen.
Mimi ni Jehova.
I am Jehovah.
Mstari wa 3, nami nilimtokea Ibrahim na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao.
Ndio. Sikujulikana. Sikujulikana kwao. Kama vile Joshua alivyopewa jina, akapewa neno haleluya, hakuna mtu aliwahi kupewa tena.
Like Joshua has been given a name. Was given a name, hallelujah.
Kama vile Yesu akati anamfufua binti, akapewa neno linaitwa Talitha kumi.
Like Jesus was resurrecting a daughter, Talitha Kumi.
Talitha kumi, maana yake binti amka.
Talitha Kumi. That daughter, wake up.
Hakuwahi kupewa mwingine.
No one else has ever been given that name.
Kuna mtu inabidi umuombe Mungu akupe neno, akupe jina.
There's somebody to ask God to give you a name.
Jina ni neno, akupe neno lako la kupenya kwenye maisha yako.
Name is a word, your word that will make you succeed in your life.
Mwambie Mungu, nipe jina, hilo jina likae ndani yangu na mimi nikae ndani ya jina.
Tell God, give me a name. That name to remain in me, and I remain in the name.
Tapata shida mahali popote.
You won't have problem anywhere.
Mimi nakuombea Mungu usiku wa leo, wiki hii, Mungu akupe jina la kusimama nalo.
I pray this week, God will give you a name to stand on.
Mungu akupe jina la kusimama nalo.
God to give you a name to stand on.
Hata ufalme wa giza, ili mtu afanikiwe, anabadilishwa majina.
Even the kingdom of darkness. For them to be successful, they change names.
Mnakumbuka kwa habari ya Nebukadneza, walipokuja wakina Danieli, aliwabadilisha majina.
Remember about Nebuchadnezzar? When Daniel came, he gave them new names.
Sasa kuna majina yanayoendana na nguvu fulani.
There are names that go along with certain power.
Huwezi itwa jina la Samueli kwenye uchawi, watakubadilisha tu.
You can be called name of Samuel in witchcraft. They'll change you inside a name.
Ndani ya jina. Mwambie ndani ya jina.
Say inside a name.
Akamwambiaje?
Nami nilimtokea Ibrahim na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao.
Ndio. Ndio.
Tena nimelithibitisha agano langu nao la kuwapa nchi ya Kanaani, nchi ya kukaa kwao hali ya ugeni.
Ndio.
Na zaidi ya hayo, nimesikia kuugua kwao wana wa Israeli ambao Wamisri wanawatumikisha.
Naam. Nimesikia kuugua wana wa Israeli ambao wa Misri wanawatumikisha.
I'm grieved. The Egyptians are mistreating them.
Nami nimelikumbuka agano langu. Basi waambie wana wa Israeli, mimi ni Yehova.
Ndio. Mimi ni anamwambia jina, ndani ya jina.
He gives him a name.
Anamwambia waambie wana wa Israeli mimi ni Yehova.
Tell the children of Israel, I am Jehovah.
Okay, listen.
Sikiliza.
Musa alikuwa anaambiwa na nani? Na Mungu.
Was being spoken to by God.
Sasa Musa alipoenda kwa wana wa Israeli, aliwaambia, anawaambia waambie wana wa Israeli mimi ni Yehova.
When Moses went to the children of Israel, he told them, tell the children of Israel, I'm Jehovah.
Alipoenda Musa alienda kuambiaje? Mungu amesema yeye ni Yehova.
When Moses went, did Moses say, God said, I'm Jehovah?
Alienda akawaambia mimi ni Yehova.
He said, I'm Jehovah.
Lakini Musa alikuwa anaitwa Musa.
But Moses was called Moses.
Kwa nini? Kwa sababu jina lilikuwa ndani ya Musa na Musa yuko ndani ya jina.
Why? Because name was inside Moses. And Moses was inside the name.
Kwa alipokuwa akienda anajitambulisha kwa jina lililoko ndani yake.
While he was going, he introduced himself according to the name that is in him.
Na ndio maana nataka nikukumbushe point moja ujue.
And that's why I want to remind you one point.
Wakati Musa ameshatoa wana wa Israeli wanakimbia kutoka Misri na jeshi la Farao linamfuata na ngamia na farasi.
When Moses brought children of Israel out, they were running from Egypt. And the Pharaoh's army was going after them with the chariots.
Musa alipofika mbele alisahau kwamba yeye yuko ndani ya jina na jina liko ndani yake.
When Moses reached ahead, he forgot his inside the name, and the name was in him.
Akakutana na bahari ya Shamu.
He met the sea, Red Sea.
Musa akaogopa. Wana wa Israeli wakamlilia Musa, tunakufa nini?
The children of Israel cried to Moses.
Na Musa akasahau, akamwambia Mungu, angalia hawa watu wanakufa.
Moses forgot. He went to God.
Mungu hakumsaidia, alimwambia Musa, kwani wewe una nini?
He said, look at people are dying. God not help him. He told him, ask him, what do you have?
Yaani umesahau wewe uko ndani. Wewe ni Jehova.
Have you forgotten you are Jehovah?
Nguvu ya ndani yangu ishakuja kwako, mimi sina.
My power is inside you. I have no longer power.
Mimi siwezi kukusaidia.
I can't help you.
Kila kitu nimeacha kwako.
I've given everything to you.
Kila nguvu nimeacha kwako.
The power I've given you.
Kila kitu nimeweka kwako.
I've kept everything in you.
Sasa unanigeukia nifanye nini?
Why are you turning to me? What should I do?
Ila nachoweza kukusaidia, una nini mkononi?
What I can help you? What do you have on your hand?
Akamwambia nayo fimbo. Akamwambia Musa, nguvu ya jina iliyoko ndani yako, nyosha fimbo yako, na bahari ya Shamu ikagawanyika.
He said, I have a scepter. The power of name inside you. Take for the scepter. And the Red Sea will be divided.
Unapokuwa ndani ya jina, unatembea na nguvu ya jina, unatembea na cheo cha jina, unatembea na mamlaka ya jina, unatembea na heshima ya jina.
When you are inside the name, you walk the power behind the name. You walk the title of the name. You walk the authority of that name. You walk the horn of that name.
Mungu anamwambia unageuka, sina,
God tells, why are you turning to me? I don't have.
nilishakupa tangu mwanzo.
I've given you since beginning.
Unageuka, unalia nini?
Why are you turning? Why are you crying?
Sina.
I have nothing.
Umesahau miujiza yote umeifanya wewe Musa.
Have you forgotten all the miracles you've done?
Miujiza 10, 9 yote.
9 miracles.
Na wa 10 ukaua wazaliwa wote wa kwanza kwa neno lako tu, kwa kutamka.
The 10 you killed all the firstborn by your word, by declaring.
Musa, umesahau wakati Farao anakujia unamwambia nchi yote iwe chawa
Have you forgotten Moses when Pharaoh came to you and he taught the whole land to be full of lies
na mainzi, na yakatokea.
and flies, and it happened?
Umesahau uliachilia ugonjwa wa tauni kwa neno lako.
Have you forgotten? You least plague to these people, pestilence, by your own word.
Uko ndani ya jina na jina liko ndani yako.
You are inside the name, and the name is in you.
Kwa mimi sina kitu, nishakupa wewe.
I don't have anything I've given you.
Na ndio maana Biblia inasema Mungu anamwambia Yoshafati kwamba sikia Yoshafati, nitakupigania nawe utanyamaza kimya.
That's what the Bible says. God tells Jehoshaphat, listen, Jehoshaphat, I'll fight for you, and you remain quiet.
Maana muaminini Mungu ndipo mtakapothibitika, waaminini manabii wake ndipo mtakapofanikiwa.
Believe in God, you shall be established. Believe his prophets, you shall prosper.
Kwa nini? Kwa sababu ndani ya watumishi wake kuna jina ndani yao, na wao wanakaa na jina ndani yao, na jina liko ndani yao.
Why? Because he saw the prophets of God. His name in them. And they remain the name. The name is them.
Wakitamka ni wewe ametamka, wakitamka ni yeye ametamka.
When they declare, it is him who has declared. When they declare, it is him who has declared.
Muaminini Mungu mthibitike.
Believe in God and you'll be established.
Lakini unataka kufanikiwa kwenye hii dunia, amini watumishi wake.
You want to be prosperous in this world, believe in servants of God.
Ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi wake
That's why Jesus tells his disciples,
kwamba Baba yu ndani yangu na mimi niko ndani ya Baba.
Father is in me, and I am inside the Father.
Baba yuko ndani yangu na mimi niko ndani ya nani?
My Father is in me, and I am inside the Father.
Na nimekuja kuyafanya mapenzi ya Baba yangu kama alivyoniagiza.
And I have come to do the will of my Father as he has ordered me.
Lakini sasa Yesu hayupo, yuko mbinguni, amekaa kwenye kiti chake cha enzi, kiti chenye utukufu, mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi yote.
Jesus is no longer there. He is in heaven. He is seated on the throne, a glorious throne, the right hand of the Father, the whole honor of the throne.
Lakini duniani sisi ni wanadamu.
But in the world, we are human beings.
Katika wanadamu amejiinulia watu ambao jina linakaa ndani yao.
Among human beings, he has raised people that name lives inside them.
Uwezo na mamlaka ya jina hilo unatenda kazi ndani yao.
The power and ability of the name, it works through them.
Na mmoja wapo jina la Yesu linakaa ndani yangu.
And about those people, the name of Jesus lives in me.
Mimi niko ndani ya jina lake, na mimi niko ndani ya jina lake, na ninaishi ndani ya jina lake, na ndani ya jina lake na mimi nimo.
I am inside his name. I am in his name. And I live inside his name. And inside his name, I am there.
Jina lake linaishi ndani yangu na mimi ninaishi ndani ya jina lake.
His name lives in me. And I live inside the name.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana nauambia ugonjwa utoke na unatoka.
That's how I command disease and it will depart.
Mtu ameambiwa figo sio imefanyaje, na iambia iondoke na inaondoka.
That problem with your kidneys and you get healed.
Sio Rolinga huyo, ni jina la Yesu lililoko ndani yake.
It's not Rolinga. It's the name of Jesus that is in him.
Utafanikiwa na unafanikiwa.
You'll be prosperous and it happens.
Utapata kazi na unapata kazi.
You'll be employed and you get a job.
Ulikuwa mgonjwa, madaktari wamesema haiwezekani.
You are sick. The doctor said it is impossible.
Ndani ya jina kuna afya, kuna ujasiri.
But in the name, there is help.
Haleluya. Kuna watu wanasema Rolinga na ujasiri anautoa wapi?
Amen. The person, what boldness does Rolinga have?
Ndani ya jina kuna ujasiri.
Inside the name there is boldness.
Ukiwa ndani ya jina kuna ujasiri.
When you are inside the name, there is courage.
Sio ujasiri wa Rolinga, ila ni ujasiri wa jina la Yesu ndani ya Rolinga na mimi ndani yake.
Not Rolinga's boldness, but the boldness of the name of Jesus inside him, and I in him.
Wana wa Israeli hawakumuelewa Musa.
The children of Israel did not understand Moses.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu ya muda mrefu wa mateso, miaka 430 wamezoea maisha ya aina moja, ni zaidi ya vizazi 4.
Because of a long time of affliction, 430 years, there is one kind of life. It's more than 4 generations.
Alafu Musa anawaambia leo tunatoka kwenye mateso haya, tunatoka kwenye familia spirit, tunatoka kwenye umaskini wa ukoo huu.
Then Moses tells them, we are coming out of slavery. You are coming out of familiar spirits. You are coming from poverty.
Mimi ni Jehova.
I'm Jehovah.
Wanamwambia ulikutana naye wapi?
Where did you meet Jehovah?
Wanamuuliza umekutana naye wapi?
They ask him, where did you meet him?
Mstari wa 9 Biblia inasema wana wa Israeli hawakumsikiliza Musa kwa sababu ya uchungu.
Verse 9, the Bible says, the children of Israel did not listen to Moses because of bitterness.
Kumbe kuna watu hauwezi kuelewa neno unalofundisha kwa sababu kwenye moyo wako kuna uchungu, kuna maumivu.
People cannot understand the sermon because in you there is bitterness. We have bitterness.
Umeshahubiriwa sana, umeshatengenezewa mazingira mengi sana.
We have received so many preachings. So many environments have been created.
Leo unajiuliza huyu Rolinga aka kamtu kanasema nini?
You ask yourself, this Rolinga, what is this person saying?
Mbona haya maneno tushaambiwa sana? Nataka nikwambie tofauti ya mimi na wengine, jina liko ndani yake na jina lake liko ndani yangu.
I've heard these words a lot. The difference between me and others, the name is in me, and the name of Jesus is in me.
Hawakumsikiliza Musa kwa sababu ya uchungu.
Did not pay attention to Moses because of bitterness.
Soma mstari wa 9.
Read verse 9.
Kutoka sura 6 mstari wa 9, Biblia inasema, Musa akawaambia wana wa Israeli maneno haya, lakini hawakumsikiliza Musa kwa ajili ya uchungu wa moyo na kwa ajili ya uchungu wa moyo na kwa ajili ya utumwa mgumu.
Ndio. Ndio. Hawakumsikiliza sababu gani? Kwa ajili ya uchungu wa nini? Wa moyo basi. Mgumu.
Amen.
Kwa ajili ya uchungu wa moyo na utumwa mgumu.
They had anguish of spirit and cruel bondage.
Maisha yameshakupa uchungu.
The life has given you bitterness, pain,
Maumivu, watu wameshakupa uchungu na ugumu wa maisha, uchungu wa moyo na utumwa.
hard life, hard bitterness and slavery.
Hawakumsikiliza.
Did not pay attention.
Lakini nataka nikwambie, ukinisikiliza mimi nakaa ndani ya jina na jina linakaa ndani yangu, maisha yako lazima yatabadilika.
I want to tell you, when you listen to me, I live inside the name, and the name lives in me. Your life must change.
Sahau uchungu, sahau shida.
Forgot bitterness. Forgot problems.
Kijana mmoja kutoka nchi ya Rwanda anasema, nina siri na Yesu, nina siri na Yesu katika dhiki, katika nini?
One young man from Rwanda, he says, I have secret with Jesus. I have secret with Jesus in dispensation.
Anasema Hosana, haleluya, nina siri na Yesu.
Hosanna. I have secret with Jesus.
Mimi nina siri na Yesu.
I have secret with my Jesus.
Hakuna mtu anaijua hiyo siri nimekuwaje hapa kwenye madhabahu hii.
No one knows the secret.
Hakuna mtu anaijua siri wito wangu umetokea wapi.
I have come to this altar. No one knows the secret where my calling came from.
Hakuna mtu anajua siri nazungumza na nini na nani kwenye ulimwengu wa roho.
What do I speak with who in the realm of spirit?
Kila mtu ana siri na Yesu wake.
Each person have secret with their Jesus.
Siri inanipa ujasiri.
Secret gave me boldness.
Petro alikuwa mwoga.
Peter was a coward.
Alikuwa amesha mpaka walivyomtisha. Petro, wewe hata tembea yako ni kama Yesu, lakini kusema kwako kama Yesu, lakini pia hata sura yako kama yeye.
There is threat to him. But the way you walk is like Jesus. How you talk, like Jesus. But again, your image, you look like him.
Yesu akasema simjui. Petro akasema simjui, akamkana mara ya kwanza.
Peter said, I don't know him. He rejected Jesus.
Wakamwambia lakini akamkana mara ya pili, akamkana mara ya tatu.
He denied him. He denied him second time. He denied the third time.
Kwa sababu jina la Yesu lilikuwa halijaanza kuishi ndani ya Petro, na Petro alikuwa aishi ndani ya jina.
Why? The name of Jesus and all began living in Peter. And Peter was not living inside the name.
Lakini Petro baada ya Yesu kuondoka, jina lake likawa ndani ya wanafunzi wake akiwepo Petro, na majina ya wanafunzi yakawa ndani ya Yesu Kristo, wote 11 waliokuwa wamesalia.
But Peter, after Jesus left, the name of Jesus remained inside the disciples, Peter being among them. The names of the disciples were inside Jesus' name.
Na wakamuongeza na Matias kwa kupiga kura, wakawa 12.
They added Matthias and they were 12.
Ndio maana Biblia inasema mbinguni kuna misingi 12 kama idadi ya wanafunzi ambao majina yao yako ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani yao.
That's why the Bible says, in heaven, there are 12 foundations, like the number of disciples whose names inside Jesus, and Jesus is in them.
Baada ya kuwa Yesu ameachilia jina ndani ya Petro, Petro akaonekana mbele za watu, akawatesa, wakawapa dhiki.
After Jesus released his name in them, Peter, he appeared before people. He gave them tribulation.
Mtume Paulo anasema ili uweze kulipa gharama mojawapo lazima ukubali kupita kwenye dhiki.
Apostle Peter says, for you to pay the price, you must agree to go through tribulation.
Kuna dhiki.
There is tribulation.
Kuna dhiki. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 15 mstari wa 26, kuna dhiki.
There is distress.
Jina la Yesu linaponya, lakini kuna upande wa pili wa vita ndani ya jina la Yesu, vita ya kiroho kwa ajili ya jina la Yesu, vita ya kiroho ili kulitetea jina la Yesu.
The name of Jesus heals, but the other side of battle is of the name. Spiritual battle for the name Jesus. War. Spiritual war. To fight for the name Jesus.
Soma.
Matendo ya Mitume sura ya 15 mstari wa 26, Biblia inasema, watu waliohatarisha maisha yao kwa ajili ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Watu waliohatarisha maisha yao.
People endanger their lives.
Uko tayari kuhatarisha maisha yako?
Are you to endanger your life?
Uko tayari kuhatarisha maisha yako kwa ajili ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo?
Are you to endanger your life for the sake of the name Jesus?
Matendo ya Mitume sura ya 15 mstari wa 26.
Acts 15 verse 25.
Rudia tena.
Watu waliohatarisha maisha yao
Watu waliohatarisha maisha yao kwa ajili ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
kwa ajili ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Waliohatarisha.
They have endangered.
Leo kuna watu wanaweza kawa wanatamani kwamba Rolinga amekuaje pale.
There are people who can desire.
How has Rolinga reached there?
Rolinga amefikaje pale?
How did he reach there?
Lakini nishahatarisha maisha yangu kwa ajili ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
I've endangered my life for the sake of the name of Jesus Christ.
Kwa ajili ya jina.
For the sake of the name.
Nimeitwa kila aina ya majina, mashtaka, kila aina ya kesi, kelele wewe, hiki wewe, hiki wewe.
I'll be called on nicknames, all kinds of cases. These trials, this and that.
Nimepigwa, nimepata stroke kwa ajili ya jina la Yesu.
I've been beaten. I've gone through stroke because of the name of Jesus.
Nimehubiri kwenye wheelchair, sijaliacha jina la Yesu.
I'll preach through wheelchair. I not forsake the name of Jesus.
Nilikuwa tayari na niko tayari kufa kwa ajili ya jina la Yesu Kristo.
I was ready. And I'm ready to die for the name of Jesus.
Nitoke ndani yake niende ndani ya nani?
If I live from him, where can I go to?
Je, uko tayari kuteswa kwa ajili ya jina likae ndani yako?
Are you ready to be tormented for the sake of the name to remain in you?
Ndani ya jina kuna gharama.
He said, name there's price.
Petro alipolipa gharama, wakaanza kuwatesa, wakaanza kuwapiga, wakaanza kuwadhihaki.
When Peter paid the price, they began to torture them. They began to strike them. They despised them.
Ndani ya jina kuna nguvu, nimekwambia.
He said the name.
Ndani ya jina kuna uponyaji.
I've told you there's power. He said the name, there's healing.
Ndani ya jina kuna upendo.
He said the name, there's love.
Ndani ya jina kuna imani.
He said the name, there's faith.
Ndani ya jina kuna ujasiri.
He said the name, there's boldness.
Na nataka nikuombee siku ya leo.
I want to pray for you today.
Ndani ya jina kuna ujasiri.
He said the name, there's courage.
Kuna watu mna vitu vikubwa ndani yenu, lakini kwa sababu hamko ndani ya jina mmekosa ujasiri wa kuanzisha na kuweza kupresent kile ambacho Mungu ameweka ndani yenu.
There are people that big things in you. But because you're not the name, you lack the courage to start and to present what God has kept in you.
Kuna watu mna mambo makubwa, mna idea kubwa, mna uwezo mkubwa wa kufikiri, mnaweza mkageuza vitu vikubwa, lakini hamna ujasiri wa kuanza.
There are people, you have big things, you have big ideas, you have big ability to think. You can do big things, but you don't have courage to start.
Adui ameweka hofu ndani yenu kwamba ukianza utafeli, ukianza utashindwa.
Enemy has kept fear in you that you start to fail, you start to be defeated.
Nataka niweke ujasiri ndani yako, jina likae ndani yako, niweke ujasiri ndani yako.
I want to put courage in you. The name to remain in you.
Siogope, simama.
Do not fear. Stand still.
Kama uko ndani yake na yeye ndani yako, omba lolote kwa jina lake, Baba wa mbinguni atawapeni.
If you are in him, and him in you, ask for anything in his name. Father in heaven will give you.
Haleluya.
Amen.
Linawezekanaje jambo hilo?
It might be.
Linawezekanaje jambo lile?
How is that thing possible?
Linawezekanaje jambo hili?
How is this thing possible?
Kwa sababu niko ndani ya jina.
Because I am inside the name.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 kwanza ya mstari wa 7, uone mambo yalivyokuwa
The book of Acts.
Matendo ya Mitume sura ya 4.
mpaka sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 16a.
Matendo ya Mitume sura ya 4 kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 16a.
Ndio.
Biblia inasema, walipowaweka katikati wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmeyafanya haya?
Kwa nguvu gani? Na mwambie jirani yako, kwa nguvu gani?
With what power? With what power?
Kwa fedha gani?
By what money?
Kwa mtaji gani? Kwa mtaji gani? Kwa fedha gani umejenga nyumba hiyo?
By what money you have built that house?
Kwa nguvu gani? Kwa fedha gani?
By what money?
Kwa kitu gani wewe umekuwa hivi?
By what thing you are being like this?
Watu wanashangaa, hawaelewi.
People get surprised. They don't understand.
Kwa nguvu gani?
By what power?
Wanajiuliza watu, kwa nguvu gani na kwa jina la nani wewe umefika hapo?
They ask, people were asking, by what power and by what name you have come here?
Nataka nikwambie mwezi wa 7 na wa 8 lazima watu waulizane na kuongelea na kutamkia, lazima watu waulizane.
I want to tell you, this July and August, people ask each other. Must be, I declare, people must ask each other.
Mungu afanye kitu ambacho watu wataulizana kwamba hii sio kawaida, hii sio kawaida.
God to do something that people ask each other. If this is not ordinary, who is behind the person?
Nani yuko nyuma yake? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amepata daktari gani?
What doctor has attended to the person?
Ameponywa wapi huyu? Hiyo fedha ya kusafirishwa kwenda nje kutibiwa ameipata wapi?
The money of traveling outside the country, where did you get it from?
Kumbe safari yako ya nje ni Omega hapa.
The international journey is from Omega.
Namna ipi?
In what month?
Jinsi gani umefika hapo?
In what way you have achieved that place?
Unajua vitu vya kawaida haviwezi kuwashtua watu.
No more things cannot astonish people.
Position za kawaida haziwatikisi watu wa dunia.
No more positions. You don't shake worldly people.
Mimi nakuombea Mungu akupe kitu kisicho cha kawaida.
I pray for you. God to give you extraordinary things.
My God, my Lord, my Jesus. Mungu akupe kitu kisicho cha kawaida.
May God give you extraordinary things.
Kuna mambo ya kawaida hata mwingine anaweza kuyapata, lakini Mungu akupe kitu ambacho si cha kawaida.
There are ordinary things that you can achieve easily. Let God give you extraordinary things.
Mungu akupe kitu ambacho si cha kawaida.
Receive extraordinary things.
Kitu ambacho kitawafanya watu wa kawaida wanaoamini mambo ya kawaida, nguvu, elimu na kadhalika, waulizane, ili jambo limetokea hivi, Kwa jinsi ipi?
Something that will make people, ordinary people, that think you have ordinary power, they ask each other, how did This happen? By what manner?
Kwa nguvu gani?
By what power?
Kama ni mganga ni nani?
If he is a diviner, who is a diviner?
Kama ni mtu amekubeba jina lake nani?
If somebody supporting, who's the name of that person?
Mungu anamwambia Musa, anamwambia hivi, tazama nitatenda neno gumu, nami nitatenda muujiza ambao haujapata kutendeka katika dunia yote mahali popote.
God tells Moses, watch, I'll do a hard thing. I'll do a miracle that has never happened anywhere.
Na hili ni neno la kutisha nitakalolitenda leo,
It's something amazing that I'll do.
ambao hujawahi kutendeka katika taifa wala nchi wala mahali popote.
A miracle that has never happened anywhere.
Anasema nitatenda kwako.
I'll do it to you.
Iwe ya kwako kwa jina la Yesu.
Kutoka sura 34.
Let it be yours in the name of Jesus.
Iwe ya kwako kwa jina la Yesu.
Let it be yours in the name of Jesus.
Iwe ya kwako kwa jina la Yesu Kristo.
Let it be yours in the name of Jesus.
Wanawauliza maswali magumu.
Hard questions.
Wanasemaje?
Walipoweka katikati, wakawauliza
Wakawaweka katikati, mjadala mzito wa wazee wakaufanya. Wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mnayafanya haya?
kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmeyafanya haya? Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu
Petro akijawa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, wazee wa mji.
akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli,
Kwenye somo langu la wenyeji wa nchi kuna wazee wa mji, wazee wa mji wa Dodoma, wazee wa mji.
Elders of the city. And some of the natives of the land, we have elders of the city of Dodoma.
Nataka nikwambie, anawaambia enyi wakubwa na wazee wa Israeli.
Says, ye rulers and elders of Israel,
Nataka nikwambie, katikati ya wazee maguli, wale manguli, wale manguli, wazoefu manguli, utaibuka wewe kama kidedea, kama mshindi.
in the midst of elders, the strongholds, you rise up like a winner.
kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Ndio. Ndio. Kwa jina la Yesu Kristo. Rudia tena. Kwa jina, sema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Pray by the name of Jesus Christ of Nazareth.
Roho Mtakatifu akanipa somo lingine la ufunuo, linaitwa kushughulika na eneo ulilolelewa.
Hospirit gave me a sermon entitled, Dealing the Area That You Are Raised.
Yaani adui alikuwa anatupindisha kwamba okay, sio kutupindisha, kuna maeneo makuu yanayoweza kusababisha maisha yako kuwa mazuri au mabaya.
The enemy was twisting us. There are two main areas that can make your life to be good or worse.
Eneo ulilozaliwa, kama umekulia pale pale, ukilikomboa kweli unapenya.
The area that you are born, if you are raised there, if you redeem it, you make it.
Lakini kuna watu tumezaliwa eneo lingine tukaenda kulelewa sehemu nyingine.
There are people have been born other places and raised in different places.
Hiyo sehemu uliyolelewa ndio inaweza kuamua sana hatima ya maisha yako, kwa sababu ndio una experience na hapo.
The area that you are raised, it can decide the destiny of your life because you have experienced that area.
Fikiria, Yesu Kristo alizaliwa Bethlehem, si ni sawa?
Jesus Christ, I think, was born in Bethlehem. Is that okay?
Akaenda kule wapi? Nazareti.
He went to Nazareth.
Na alipokimbia, alitoka kukimbia kwenda Misri, alitokea Bethlehem pale akakimbilia wapi?
When he went to Egypt, he came from Bethlehem, went to Egypt.
Misri. Lakini wakati wanarudi, wakati wanafanyaje?
When they were coming back, while they were returning, did not go back to Bethlehem where he was born.
Akurudi Bethlehem alikozaliwa, akarudi wapi?
He went to Nazareth where he was raised.
Nazareti. Na akakulia Nazareti. Wakawa wanatoka Nazareti na wazazi wake wanaenda Yerusalemu kuabudu na kurudi.
And he was raised in Nazareth. He went to Jerusalem to worship and they come back.
Siku moja ndo akaenda kwenye sinagogi akiwa na umri wa miaka 12, akapotea kule, wazazi wake wakamwacha wakiwa njiani wanaona mtoto hayupo.
One day he went to synagogue while he was 12 years. He got lost. The parents were looking for him.
Walivyorudi wanamkuta yuko na walimu wa sheria na makuhani na mafarisayo, akiwauliza maswali magumu sana.
When they returned, they found him in the synagogue with the teachers of the law, the priests and the Pharisees, asking hard questions to them.
Wakawaambia, wazazi wake wakamwambia, mwanetu, kwani kututesa hivyo baba zako na mama yako?
The parents asked him, our son, why have you tortured us so much?
Haujui tunakutafuta?
Don't you know we are looking for you?
Yesu akamwambia, hamjui yanipasa kukaa nyumbani kwa baba yangu siku zote za maisha yangu?
Jesus told them, don't you know I'm supposed to be in the house of my father all the days of my life?
Kwa wakamchukua wakarudi tena wapi? Nazareti.
They took him back to Nazareth.
Kwa spirit iliyomfuata Yesu ni ile spirit ya Nazareti alikolelewa.
The spirit that followed Jesus was Nazareth spirit where he was raised.
Ndio maana mpaka Biblia haisemi Yesu Kristo wa Bethlehem ya Galilaya, wanasema Yesu Kristo wa Nazareti alikolelewa, siku alikozaliwa.
The Bible does mention of Bethlehem. They say Jesus Christ of Nazareth where he was raised.
Sasa kuna watu wengi tumezaliwa kwenye original fulani, lakini tukaenda kulelewa kwingine.
There are so many people who have been born in certain originals and who are raised in different places.
Sehemu ya ukiona maisha yako yanaharibika, anza kufuatilia tabia za eneo ulilolelewa.
If you see your life getting destroyed, do follow up the character of where you were raised.
Narudia tena, tabia za eneo ulilolelewa au familia uliolelewa.
I repeat, the behavior of the area where you are raised, or the family where you were raised in.
Hata kama ni kwa mjomba ulichukuliwa ukalelewa kwa mjomba, usipige roho za baba, piga roho za mjomba.
You are raised by uncles. Don't strike your father's spirit. Attack the spirits of your uncle.
Huo ni ufunuo nakupa, nimepewa na mimi.
That a revelation have been given.
Na ndio maana hata kule alipoenda kule Bethlehem Yesu hakuwa na shida, lakini hapa Nazareti ndo alisumbuliwa.
That's why when Jesus went to Bethlehem, he had no problem. But Nazareth, he had problems.
Hata anasema huyu tunamjua, huyu tunamjua, huyu.
See, we know him.
We know him.
Tunamjua, haendi popote huyu mwongo.
He can't go anywhere, he's a deceiver.
Kwa hiyo kwa sababu toka kukua kwake wanamuona
Because since he was growing up, they could see him.
huyu, tunamjua.
We know him.
Hata mbu zake, yani maana yake dada zake wako hapa, tumekuwa nao, tunamjua huyu.
The sisters, they are here. We know him.
Nataka nikwambie, wanaokushusha chini, wanaokuvuta nyuma ni wale waliofanikiwa kukujua utotoni, ndio hawakuamini wewe umeshakuwa na elimu hiyo.
Those who demote you, those who draw you back, and those who are able to know you since your child, those who know you are the ones who block your success where you are raised today.
Wanaokujua ndio wanazuia mafanikio yako mahali ulikolelewa. Leo ninapeleka moto kila eneo ulilolelewa kwa jina la Yesu.
I send fire any area that you are born and raised.
Napeleka moto wa Bwana kwa mahali ulipolelewa.
I said the fire of the Lord where you are raised.
Napeleka moto wa Roho Mtakatifu kila eneo ulilolelewa.
I said the fire of the Holy Ghost area that you are raised.
Roho yoyote iliyoshikilia, iliyoadapti maisha yako kule ulikolelewa, ikuachie,
Any evil spirit holding that has destroyed your life where you are raised, to release you.
ikuachie.
To release you.
Amen.
Mstari wa 10, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeye ndiye jiwe lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni.
Ndio.
Wala hakuna wokovu
Wala hapana wokovu
katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu,
katika mwingine. Ndio. Hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa. Kumbe jina tulilopewa kufa.
The name given.
Wewe ufanikiwe, una shida wewe.
You don't get success, you have problem.
Unanyanyaswa, unateswa, una shida, ulikuwa hujajua umepewa jina gani.
You have affliction.
Wakati wengine wamepewa majina ya wasomi, watu wakubwa, sisi walioko chini tumepewa jina la Yesu.
You don't know name has been given. Others have been given names of being educated, big people. As we are we have the name of Jesus under heavens.
Chini ya mbingu, jina tulilopewa.
The name given to us.
Nina siri na Yesu.
I have secret with my Jesus.
Ninalinga kwa sababu nina siri na Yesu.
I am proud because I have Jesus.
Nimepewa jina la Yesu.
Jesus has given me a name.
Nimepewa jina la Yesu. Na ndani yake nina ujasiri kwa sababu nina jina la Yesu.
I have the name of Jesus. And in me, I have boldness because of the name of Jesus.
Nina ujasiri kwa sababu nina jina la Yesu.
I have boldness because I have the name of Jesus.
Wewe kama umepewa urithi na baba zako na mama zako, mimi sijapewa urithi na baba wala sijapewa urithi na mama, ila Mungu wangu amenipa urithi wa jina lake Yesu Kristo.
You have inheritance from your parents. I don't have any inheritance from my fathers or mother. My God has given me the inheritance of the name Jesus.
Na mimi nataka nisikupe urithi wowote.
This is possible. Don't have to give you any inheritance.
Nataka tu nikupe watoto wako, niwape neno jina la Yesu.
I want to give your children the name of Jesus.
Nasema watoto wako nataka niwape jina la Yesu.
I have to give your children the name of Jesus.
Unaweza ukawapa fedha zitaisha.
You can give money and to finish.
Utawapa nyumba itazeeka, itabomoka.
Give the house to be all to broke.
Utawapa viwanja watajenga, watapitisha barabara waondoe hicho kiwanja.
You give the piece of land to build, to construct roads.
Utawapa nini kitaondoka, ni mambo ya kuone.
What can you give them that is everlasting?
Lakini ukiwapa jina la Yesu Kristo, kokote duniani wataendelea kuwa nalo na wataishi.
If you give them the name of Jesus Christ, whatever in the world, they'll continue having it and they will live.
Petro anasema hakuna jina lingine tulilopewa wanadamu kuokolewa kwalo.
Peter says, there's no other name that man has been given to be saved.
Soma malizia.
wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana,
Umeona jina la Yesu liko ndani ya Petro, wakaona ujasiri.
The name of Jesus is Peter. They saw the boldness.
Ndani ya jina kuna ujasiri.
They saw the name, there is boldness.
Walipoona ujasiri,
When they saw the courage,
na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu,
ndio, na kuwajua ya kuwa hawana elimu, ni wa darasa la chekechea, hawana elimu.
they were unlearned.
Nataka nimtie moyo mtu mmoja anasema mimi wazazi wangu hawakufanikiwa kunisomesha.
I want to encourage somebody. My parents did not take me to school.
Sikiliza, acha kujitetea. Hao watu walikuwa hawana elimu.
Stop fighting for yourself. These people were unlearned.
Hata kama huna elimu, ukikaa ndani ya jina, elimu unayo.
Even if you don't have education, if you remain the name, the education, you have it.
Ndio maana ukifuatilia watu wengi waliopita kwenye maisha magumu wana akili.
If you do follow up, people have got a hard life. They are so intelligent.
Yaani kama kaamua kuwa ufalme wa giza ni mwizi ni nini, ana akili ya kuiba.
If they decide to be the kid of darkness or to be robber, they are wise in stealing.
Yaani popote alipo, kama amepita mtaani akiamua kufanya jambo lake, ana akili kwenye jambo hilo za hatari.
Whatever they are, they have got to the streets. They have wisdom in dangerous things.
Haleluya.
Amen.
Petro akawatazama akasema, wakigundua ya kuwa ni watu waliosiokuwa na elimu.
They realized these people were unlearned.
Ni watu wasiokuwa na nini?
They were unlearned.
Na elimu. Na nataka nikwambie watu wengi waliofanikiwa hawana elimu kubwa.
I want to tell you, most people are successful, they are not that learned.
Sababu elimu kubwa ni nzuri sana, lakini shida ya watu wenye elimu, ukimwambia hivi anapiga hesabu zake za elimu yake, unaferi wewe.
Big education is good, but people who are educated, you tell them this,
Wakigundua ni watu wasiokuwa na nini?
they realize they were unlearned people.
Na elimu. Na nini? Na elimu.
Unlearned people.
Alafu kingine ni nini?
wasio na maarifa,
Sio tu elimu, unaweza ukawa una elimu lakini una maarifa, na hawana hata maarifa.
They lack education.
Ya watu wa aina gani?
They don't have understanding.
Hawana elimu, hawana maarifa. Ndani ya jina haitafakari elimu wala maarifa ulionayo, ila ukiwa ndani ya jina unapata ujasiri wa kufanya chochote na kinafanikiwa.
He said the name. Just look at education and the knowledge you have. When you are inside the name, you have courage to do anything and to be successful.
Kwani kwa sababu ndani yangu anaishi nani? Yesu Kristo.
Because in me, Jesus lives.
Nimepewa jina.
The name has been given to me.
Kiswahili tunasema kwa jina la Yesu, lakini kwa Kiingereza anasema in the name of Jesus Christ.
See the name of Jesus Christ.
In the, maana yake ndani ya jina la Yesu ndio kuna uponyaji.
Kwa jina la Yesu Kristo. Inside the name Jesus Christ, there's healing.
Tunasema in the name of Jesus Christ.
Kwa jina the name.
Wasiokuwa na elimu hawana maarifa, wakajua kwamba wao wako na nani?
You are learned, no knowledge. They knew.
Wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Wakastaajabu, wakawatambua kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Amen.
Umeona? Mimi leo Sefania 3:19 hadi 20 nasema Bwana atakufanyia jina. Sefania sura ya 3 mstari wa 19 hadi 20.
Zephaniah 3 verse 20.
Sefania sura ya 3 mstari wa 19 mpaka wa 20, Biblia inasema, tazama wakati huo nitawapatiliza watu wote
Nitawapatiza, manake nitawabadilisha, nitawarudisha nyuma, nitawapatiliza watu wote wanaokutesa,
wanaokutesa, nami nitamponya yeye achechemeaye,
nami nitamponya yeye achechemeaye,
nami nitamkusanya yeye aliyefukuzwa,
nami nitamkusanya yeye aliyefukuzwa,
nami nitawafanya kuwa sifa
nami nitawafanya kuwa sifa na jina,
na jina hao ambao fedhea yao ilikuwa katika dunia yote.
ambao fedhea yao. Wow, my God, my Lord, my Jesus. Wewe ambaye fedhea yako imeenea, usiogope kuaibika.
The shame has spread.
Wakati umeaibishwa sana, umedhalilishwa, umebezwa, umedhihakiwa, siku Yesu anakupa jina kuwa ndani yako na wewe ndani yake, ile ile sifa mbaya itabadilika kuwa sifa njema kwenye maisha yako.
Don't be scared of shame. When you have gone through shame, you be despised, you have been distressed. The time Jesus gives you a name to be in you, and you in him, that bad price will change to be good price in Jesus' name.
Wakati huo nitawaingizieni, na wakati huo nitawakusanya, kwa maana nitawafanya ninyi kuwa sifa na jina
Ndio. Nitawaingizeni, nitawakusanya, kwa maana nitawafanya ninyi kuwa sifa na jina
miongoni mwa watu wote wa dunia,
miongoni mwa watu wote wa dunia.
nitakapowarudisha wafungwa wenu mbele ya macho yenu, asema Bwana.
Ndio. Asema Bwana, nitawafanya kuwa sifa na jina
Amen.
I'll make you praise and name among all people of the earth.
miongoni mwa watu wote wa dunia. Mimi naombea watoto wako, Mungu awafanye kuwa sifa na jina miongoni mwa watu wote wa dunia kwa jina la Yesu.
I pray for your children, Lord, to make you praise and name among all the people in the world in the name of Jesus.
Yohana sura ya 15 mstari kuanzia wa 4.
Chapter 15, verse 4.
Yohana sura 15 kuanzia mstari wa 4, Biblia inasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake,
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi. Mwambie jirani yako, kaa ndani yake ya jina, na wewe ndani, kaa ndani yake ya jina, na yeye akae ndani yako ya jina.
Abide in the name, abide in the name, and him in you,
kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Kama vile tawi. Ndio. Ndio.
Amen.
Msipokaa ndani,
Yangu.
if you don't remain in me.
endelea.
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Ndio.
Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu
Mtu asipokaa ndani ya jina hutupwa nje.
hutupwa nje kama tawi na kunyauka.
Ndio.
Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea.
Ndio.
Ninyi mkikaa ndani yangu
Ninyi mkikaa ndani yangu
na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
na maneno yangu yakakaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa.
ombeni mtakalo lote lote, nanyi mtatendewa.
Ukikaa ndani ya jina na jina likakaa ndani yako, ombeni utakalo lote utatendewa.
If you remain in the name, and the name remains in you, ask whatever you wish, it will be given you.
Leo unatakiwa uombe lolote, uko ndani ya jina.
You should ask for anything today. You are in the name.
Lolote.
Whatever you ask.
Tatizo hata ukiambiwa uombe lolote, una mengi, kwa hiyo hujui uombe lipi.
The problem, when you try to ask for anything, you have many things. You don't know what to ask for.
Omba, omba.
Ask for anything. Ask for anything.
Yaani tukisema nikikupa nafasi ya kuomba, omba lolote kwa imani, kwa sababu jina liko ndani yako na wewe uko ndani ya jina.
If I give you time to pray, ask for anything by faith, because the name is in you, and you are inside the name.
Mstari wa 26, Yohana hiyo hiyo sura ya 17.
Yohana sura ya 17 mstari wa 26, Biblia inasema, nami naliwajulisha jina lako,
Nami naliwajulisha jina lako. Yesu anasema nami naliwajulisha jina lako.
He said, I have declared the name to them.
tena nitawajulisha hilo, ili pendo lile ulonipenda mimi liwe ndani yao.
Ndio. Ili rudia.
Nitarudia. Nami naliwajulisha jina lako,
Nami naliwajulisha jina lako,
tena nitawajulisha hilo,
tena nitawajulisha hilo,
ili pendo lile
ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao.
ulonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao. Amen.
Sema ndani ya jina. Rudia tena.
Say, inside the name.
Nami naliwajulisha jina lako,
Manake Yesu alipokuja ulimwenguni hakuja yeye, alikuja akiwa amelibeba jina la nani?
When Jesus came to the world, he did not come himself. He came carrying the name of the Father, God.
La Baba Mungu. Alikuja akiwa amelibeba jina la Mungu Baba, ndo alikuja nalo.
He came carrying the name of God the Father.
Manake kumbe hata miujiza yote aliyoifanya Kristo na maajabu yote, ishara, uponyaji, nguvu, uweza, ilikuwa ni jina la Yesu alilokuwa amelibeba.
All the miracles that he was doing, that Christ did, and all the wonders, the signs, healings, power, ability, was the name of God that was carrying.
Alikuwa jina lake. Ilikuwa jina la Mungu alilokuwa amelibeba Mungu Baba.
He was carrying the name of God the Father.
Alikuwa jina lake ambaye aliitwa Yesu.
It was not his name, Jesus.
Alikuja kwa niaba ya Mungu Baba na alikuwa amebeba jina la Baba katika hali ya mwili wa kibinadamu ambaye ndiye Kristo Yesu.
He came on behalf of God the Father and was calling the name of the Father in a physical manner, human being, who is Christ Jesus.
Sasa Yesu anatuambia, mimi naliwajulisha jina lako.
Jesus tells us, I've introduced your name to them.
Mimi niliwajulisha nani?
I've declared your name to them.
Jina lako. Ndugu zangu, huu ni mfumo wa mbingu.
This is a heavenly system.
Hii ni protocol.
This is a protocol from heaven.
Huwezi ruka hivi ukaenda kwa Mungu hivi.
You can't skip and go to God the Father.
Atakwambia rudi kwa jina.
You tell you go back to the name.
Aliyepewa jina kwenye Wafilipi sura ya 2 anasema naye akakirimiwa jina lipitalo kila jina, na kwa jina la Yesu vitu vyote vya mbinguni, vya duniani na chini ya ardhi vinapiga goti.
The one given the name in Philippians chapter 2 says he was given a name above other names. And by the name of Jesus, these in heaven, under heaven, and under earth, they must bow before him.
Sasa wewe unataka kuruka, Mungu, Mungu nisikilize, utaji kwa jina la Yesu upati.
You want to skip. You told in the name of Jesus, you can't receive.
Tumuombe Mungu, Mwenyezi Mungu tunakuomba ufanye ABCD.
You say, oh God, we ask you, do this and that.
Usiposema kwa jina la Yesu, maombi yako hayaendi bado.
If you don't say the name of Jesus, your prayers don't go anywhere.
Anasema hakuna mtu aendaye kwa baba yangu
The Bible says you cannot go to my Father without passing through me, with Jesus Christ.
pasipo mimi. Kwa jina langu ombeni lolote.
In my name, ask for anything.
Ombeni lolote kwa jina langu.
Ask for anything in my name.
Chochote, popote, usemalo lote.
Anything, anywhere. Whatever you say.
Ukisema kwa jina la Yesu, hilo ni lako kabisa, linakuwa lako.
If you say in the name of Jesus Christ, it is yours, it becomes yours.
Mimi naliwajulisha jina lako,
I've introduced your name to them.
naliwajulisha na pendo lako.
I have introduced. And your love.
Umeona? Rudia.
Repeat.
nami naliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo,
Ndio. Tena nitawajulisha hilo, ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao.
ili pendo lile ulonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao. Amen.
Kwa hiyo Yesu alitujulisha jina lake na pendo lake alilopendwa na Mungu.
Jesus introduced God's name and love from God.
Sasa anasema na yeye awe ndani yetu.
He said, and him to be in us.
Kwa maana yake mimi Samuel wa Samson wa Rolinga, ndani yangu si mimi, ila nimelibeba jina, nimekuja kuwajulisha jina la Yesu Kristo.
I, Samuel, Samuel Rolinga, in me, it's not me, but I'm carrying the name. I've come to introduce the name of Jesus to you, and he introduced his Father, God, to us.
Na yeye alimjulisha Baba Mungu kwetu sisi. Na mimi kazi yangu ni kuwatambulisha yeye ambaye ni Bwana na Mwokozi wangu Yesu Kristo.
And I, my work is to introduce him as your Father and Savior, who is Jesus Christ.
Kwa mimi nawafundisha habari za Yesu Kristo, siwafundisha habari za Mungu Baba.
I'm teaching concerning the news of Jesus Christ, not concerning God the Father.
Habari za Mungu Baba zinapatikana ndani ya jina la Yesu Kristo ambaye nawafundisha ninyi.
The news of God the Father is found inside the name of Jesus, whom I am teaching you today.
Mimi nawafundisha habari za Yesu Kristo wa Nazareth aliyezaliwa kwenye hii dunia na mwanamke Mariamu.
I am teaching you the news of Jesus Christ of Nazareth. He was born this world by a woman called Mary. I'm not teaching you concerning God the Father, who sits on the throne.
Siwafundishi habari za Mungu Baba aketie juu mbinguni. Ila napowafundisha habari za Yesu Kristo,
But when I teach you concerning the news of Jesus Christ,
yeye ndo anapata kufundishwa Mungu Baba ndani yake.
Jesus himself will introduce God in you, because he
Kwa sababu yeye alitufundisha kwa habari ya Mungu Baba,
taught us concerning God the Father.
akutufundisha kwa habari yake yeye.
He not teach about himself.
Kwa hiyo mimi nikiwafundisha habari za Yesu Kristo, maana yake nimeshawafundisha habari za Mungu Baba alizozifundisha yeye Yesu Kristo.
So when I teach you about Jesus Christ, I have taught you the news of God the Father that Jesus Christ taught.
Nimesema hivi, mimi ninamhubiri Kristo na nafundisha habari za Yesu Kristo.
I have said this. I am preaching Christ. I'm teaching the news of Jesus Christ.
Sifundishi habari za Mungu
I'm not teaching the news of God.
na sihubiri habari za Mungu,
I'm not preaching about God.
ila nahubiri habari za Yesu Kristo.
I'm teaching the news of Jesus Christ.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu Yesu Kristo alipokuja hapa ulimwenguni hakuhubiri kuhusu habari zake,
Because Jesus Christ, when he came into the world, he did not teach about himself,
ila alihubiri kuhusu habari za Mungu Baba na jina la Mungu Baba.
but he taught the news of God the Father and his name.
Hivyo basi, ninapozihubiri habari za Yesu Kristo, na kuwa tayari nimekuhubiria habari za pendo la Mungu ambalo lilikuwa ndani ya Yesu Kristo na ambapo Yesu alihubiri habari zake.
Therefore, when I preach the gospel of Jesus Christ, I've already taught the love of God that was inside Jesus Christ, and that Jesus taught about him.
Sasa leo naongea habari za Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye wengine walimsulubisha, wakamkataa, wakaona hafai.
Today I speak about the news of Jesus Christ of Nazareth. Others crucified him. They rejected him.
Leo naongea habari zake, na yeye ndiye amenitia mafuta jioni ya leo, ndiye amenipa jina lake mchana wa leo, kwamba niweze kuwaponya walio katika mateso, walioonewa na kudhulumiwa na Ibilisi, leo wapate kuponywa na kufunguliwa.
He said he was not worthy. I speak about his gospel. He has anointed me this evening. He has given me his name this day to heal those who are in affliction, who have been oppressed by the devil, to be healed and get delivered.
Usitazame mimi, usitazame tatizo lako.
Do not look at me. Not look at your problem.
Dhahabu ni jina, lakini haliwezi kukupa muujiza, haliwezi kukuponya.
God is a name. The name cannot give you miracle.
Fedha ni jina, lakini haiwezi kukuponya.
Money is a name. It cannot heal you.
Lakini nikupacho ni kile kilichoko ndani ya jina.
Whatever I give you is what is inside the name.
Some kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 6 na wa 7. Yes.
Acts chapter 3 from verse 6 to 7.
Matendo ya Mitume sura ya 3 kuanzia mstari wa 6 hadi wa 7. Biblia inasema, lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, nilicho nacho.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Sina fedha.
I have no silver.
Fedha haiwezi kufanya ukawa mzima.
Silver cannot make you healthy.
Fedha zingekuwa zinatibu watu, kuna matajiri mabilionea, lakini wamekufa na ugonjwa na mabilioni hayajawasaidia.
If the money would cure people, there are so many billionaires. They have died disease and the billions did not help them.
Kweli si kweli?
True or false?
Petro anawaambia kuna majina ya fedha.
Peter says, there are names of money.
Mimi sina fedha wala dhahabu, ila nilicho nacho ndicho nikupacho.
I don't have money. I don't have silver or gold. But what I have is what I give you.
Ndani ya nilicho nacho ni jina la Yesu ndio linakaa ndani yangu.
He said, what I have is the name of Jesus that is in me.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama uende.
Ndio. Simama uende.
Akamshika mkono wa kuume, akamuinua.
Akamshika mkono wa kiume akamuinua, zikatiwa nguvu.
Mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu.
Ndio.
Amen.
Umeona? Na akaenda. Malizia.
Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda, akirukaruka na kumsifu Mungu.
Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda, akirukaruka na kumsifu Mungu.
Watu wote wakamuona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu.
Watu wote wakamuona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua. Ndio.
Wakajaa ushangao, wakastaajabia mambo yale yaliyompata.
Wakajaa mshangao, wakastaajabia mambo yale yaliyompata.
Amen.
Amen. Mwambie yako ndani ya jina. Mwambie yako ndani ya jina.
Inside the name.
Bwana alibariki neno lake kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Pigia Yesu makofi.